Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na huyu binti ni kutokea Kenya huyo, kama sikosei, ni kutokea Kenya huyo. Sasa Haji Manara bwana ameweza kuposti hii video ya huyu binti akiwa anadai kwamba yeye bwana siku moja alikuwa anaimbaimba kwa watu na watu wakamwambia kwamba ana kipaji cha kuimba sana, ana sauti nzuri sana ya kuimba, lakini pia anajua kuimba kinyama. Sasa huyo binti akasema kwamba kiukweli aliona sana aibu siku hiyo, na akasema okay, kama watu wananikubali kwamba ninajua kuimba na nini, basi wacha nije niende msituni, alafu arekodi video, alafu aposti kwenye mitandao yake ya kijamii, alafu watu wamwambie kwamba ni kweli anajua kuimba au wale watu ambao walikuwa wanamsikiliza live walimdanganya. Unaona bwana. Sasa amekwenda msituni polini na akarekodi video akiimba wimbo wa Zuchu, ile Sukari. Sasa kwa jinsi ambavyo alikuwa anaimba, kiukweli ni kituko. Wale watu ambao walikuwa wanamwambia kwamba anajua kuimba, sijui walimwambia wakiwa na mkejeri au wakiwa wanamdanganya au walifanya makusudi au vipi. Sasa Haji Manara bwana amepost hiyo video na kumtagi hapa Zuchu. Nadhani tumsikilize hapo huyu mdada akiwa anaimba sasa, akiwa anaimba huo wimbo wa Zuchu.
Kwa majina yangu kamili naitwa Agnes Mukami, natoka Kiambu. Sasa kuna wimbo nilipost, watu wakaanza wakaandika ati uko na sauti ya kuimba. Watu wengi wanaandika tu uko na sauti ya kuimba. So nikasema nikuje huku kwenye hakuna watu, watu wasinichekelee, nikuje huku chini niimbe, mniambie kama naweza imba. Huku hakuna watu, niko peke yangu. So nataka niimbe sauti yangu, mniambie kama naweza imba. Watu wananidanganya, juu siwezi imba mbele ya watu juu ni nini, siwezi. Sawa, niko nervous. Niko nervous. Nervous. Acha.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Nasikia nervous, sijui kwa nini. Nasikia nervous, wacha nirudie.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Kwa majina yangu kamili naitwa Agnes Mukami, natoka Kiambu. Sasa kuna wimbo nilipost, watu wakaanza wakaandika ati uko na sauti ya kuimba. Watu wengi wanaandika tu uko na sauti ya kuimba. So nikasema nikuje huku kwenye hakuna watu, watu wasinichekelee, nikuje huku chini niimbe, mniambie kama naweza imba. Huku hakuna watu, niko peke yangu. So nataka niimbe sauti yangu, mniambie kama naweza imba. Watu wananidanganya, juu siwezi imba mbele ya watu juu ni nini, siwezi. Sawa, niko nervous. Niko nervous. Nervous. Acha.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Nasikia nervous, sijui kwa nini. Nasikia nervous, wacha nirudie.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Zailisa akaja akasema kwamba kwa nini amlambishie. Huyu akaja akasema kwamba hehehe. Haji Manara akamjibu mke wake Zailisa kwa sasa kwamba shemeji dirty minded sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba nimejiuma ulimi vile umetaka. Huyu akaja Wolper akaja akacheka sana, alafu akasema da. Huyu akaja akasema pia kwamba ule msemo una sauti ya kumtoa nyoka pangoni ndo hii sasa. Agnes, ondoka haraka sana huko porini, ukiendelea kuimba nyoka watatoka pangoni kweli ujue.
Kwa sababu kwamba wewe jamaa una kaufara sana, yaani nimecheka kwa nguvu. Huyu akaja akasema kwamba ogopa mdada mwenye mashavu marefu yamezidi mbele kuliko uso. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Agnes, kiukweli kutoka moyoni uko na sauti nzuri sana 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 sana, ongeza bidii ila usimlambishe tena sukari. Akasema kwamba nipo na Zuchu hapa analia sana. Yasa kwamba analilia nini sasa? Huyu anataka kuimba, kwamba huyu anataka kuimba hataki mtu. Yakasa kwamba halafu anatoka mtu anatuambia sisi kwamba anatuambia sisi kwamba halafu anatokea mtu anatuambia sisi hajui kuimba. Huyu akaja akasema pia kwamba ana kitu anatakiwa aitwe ofisini. Huyu akaja akasema kwamba mkampima akili huyu sio bure. Kwa sababu kwamba Yombo we kaka anasema kwamba umechukua muda wangu kwa mume wangu. Muda wote anaomba nimwekee video zako acheke tu. Yaani akirudi nyumbani tu swali la kwanza ni Yombo hajaposti mpya bado. Yakasema kwamba kaka, habari, nimepata mtihani asubuhi wa msiba, naomba unisaidie nauli kaka. 30,000 tu. Nenda msibani. Kaweka pale namba zake. Haji Manara akasema sawa, haina shida. Huyu akaja akasema acha ujinga wewe. Kwa sababu kwamba wai una hasira sana na shida zangu, hebu nipishe huko. Mshakalili kila mtu ni masihara tu, mfichaucha zai, kuomba ni dhambi. Kaka Haji Manara ni sevo kaka, ni wahi mazishini. Haji Manara akasema hakuna shida, sawa. Akamtagi hapa akasema kwamba tayari nimekutumia. Huyu akaja akasema asante kaka, jina ni Fred Michael. Huyu akasema kwamba kaka, nashukuru sana, tayari nimeipata, Mungu akuongezee ulipotoa. So Haji Manara ameshamtumia tayari, chap chap tu mambo anakwisha. Kwa sababu kwamba tumpatie a second chance, anasema she feels nervous. Huyu akaja akasema pia kwamba Agnes, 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 kwa sababu kwamba kuja hapa ni wewe kabisa. Huyu akaja akasema wow, so talented, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba chombeza muhimu, kwa sababu kwamba chombeza. Huyu akaja akasema kwamba Jesus. Huyu akasema kwamba ngoja kwanza nyoka atoke akugonge kwenye ugoko, utapata sauti nzuri. Kwa sababu kwamba Agnes karambishwa akachombezwa pia mpaka akasikia nervous. Yakasema pia kwamba anajua bwana, kaka we mpe support bwana. Huyu akaja akasema ila nyie, kwa sababu kwamba huyu Zuchu au Zububu. Huyu akasema kwamba ila huyu dada. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua sana wasipomchukua, kwamba Wasafi wasipomchukua Zuchu atakuwa kafanya kauzibe. Haya bwana. Huyu akasema kwamba yuko nervous jamani. Kwa sababu kwamba naona weekend inaisha ila kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba nimefungua account ya Insta muda si mrefu, sijachoka ila leo nimechoka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba mdogo wake Ally Kamwe huyo. Huyu akaja akasema kwamba anasikia nervous Haji Manara. Kwa sababu kwamba uvivu wa kulima tu. Kwa sababu kwamba Tanzania hii ni kubwa nyie. Kwa sababu kwamba msaidieni huyu dada jamani, ana kitu. Kwa sababu kwamba atoke huko mitini, anawafata ndege. Anasema kwamba na hiyo sauti yake. Yakasema pia kwamba ila Agi, kwa sababu kwamba watu wanafiki sana ise. Kwa sababu kwamba ona huyu jamani. Yakasema pia kwamba anatuona kama eti sisi mama zake. Yakasema pia kwamba nasikitika, kwamba nasikitika huku, nasikitika huku nacheka. Yakasema kwamba ukisikia plagiarism ndio hii sasa. Kwa sababu kwamba sauti nzuri kweli anayo, ila sio kuimba. Hiyo sauti inafaa kwa matumizi mengine kabisa.